Moja kati ya taarifa zinazogonga vichwa vya habari barani Afrika ni pamoja na hii ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kutangaza kuwa anatarajia kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Hatua hiyo inakuja wakati kiongozi huyo akikabiliwa na shinikizo la ndani kuhusu jinsi anavyoshughulikia changamoto za usalama wa nchi yake baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuikamata mikoa ya mashariki mwa nchi hiyo. Kushikiliwa kwa maeneo makubwa ya Kongo Mashariki na madini yenye thamani na waasi wa M23 kumeongeza hofu ya vita vikubwa zaidi na kuamsha utabiri wa wazi kutoka kwa baadhi ya wawakilishi wa upinzani wenye migawanyiko kuwa utawala wake hautadumu kamwe. Jumamosi iliyopita, Rais Tshisekedi alisema lazima tuungane, tusimame pamoja kukabiliana na adui. Msemaji wa Rais Tina Salama amesema kuwa Tshisekedi ataunda serikali ya umoja wa kitaifa na kufanya mabadiliko katika uongozi wa muungano huo bila kutoa maelezo zaidi. Na wakati hayo yakiendelea, mmoja wa wapinzani nchini humo Hervé Diakiese amekosoa jitihada za kuunda serikali ya umoja wa kitaifa akisema kuwa Tshisekedi anajali zaidi kuokoa mamlaka yake, wakati sisi tunajali zaidi kuokoa Kongo, jambo ambalo linaweza kufanikiwa chini yake au bila hata yeye. Na ameongeza kuwa majaribio hayo yamechochea ukosoaji juu ya mkakati wa kijeshi wa mamlaka katika mikoa ya Kivu. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment YouTube channel yetu ya Red Pro Media kwa taarifa zaidi.